Na kama bando watoto yangu fuke ni bakomalishe muentere ya mzuri, hapana tu uyu wakoma nteseki wa wantu wayo ano.
Yake alikuwepo hapa lakini sijui ametoka.
Iya hata. Tantine.
Ah, bado kwa mzee Ochi. Sawa.
Nilikuwa naenda natembea kwa jirani. Papa, mimi nampenda na sitaachana naye.
Watu wa masiku hawana tena adabu. Niko na shimama tu. Ase naenda na sitaachana naye. Ndamtoa macho. Ataniona. Leo ataniona leo. Leo.
Wifi, vipi?
Safi. Safi.
Za hapa nyumbani?
Ah, nzuri wifi.
Nzuri. Poa. Wifi, nilikuwa nataka niulizie.
Be, Muuliza.
Siku mbili simuoni mpenzi wangu, yuko wapi?
Kakangu mimi. Ah, kakangu kasafiri kidogo.
Atakuja lini?
Atakuja muda si mrefu.
Haya basi poa, mimi nataka ondoka.
Usijali wifi. Atakuja tu.
Sawa, mimi naondoka.
Okay wifi, naomba nikutoe kwenye mpango.
Sawa, mimi naondoka.
Okay wifi, naomba nikutoe kwenye mpango.
Mie kama nilivaita hapa kwa sababu mie ninayua benye nitawaambia, na hususani sana weye mtoto wangu naye, mtoto wangu naye bwana ubushile mtu mzima, umeshakuwa mtu mzima wa kuangalia hivi baba yako iko hapa, anaweza kapata sasa mwelekazi, lakini mpaka emwe changamoto siyaona hata umuye mwenye aletewa hapa mango ulio nalo mona kama ngolo busuku no nalo monaka ndawa shalo we shalo au kuniambiaka kama ni nani, nilionaka tu muko tu na mtu tu pale na shimona swakeba mange chomona ne mwana ashimolusha machana na mbuka, nikasema abo kumbe iko sawa. Unaona sasa mtu anakuwaga na heshima kama iko na mwanamke. Hauwezi kuwa na heshima wakati hauna mwanamke. Na ndo kwa maana leo mimi nilikuita hapa nikwambie kama uowe sasa mwanamke ukamata ushende machana bene. Umeshasoma, umeshamaliza masomo. Ingaleli ya mjini ndo abo ya mjini wabo na huku kwetu kuko wanamke ba mzuri, ba mzuri sana. Sasa kinyekuwa wako uangalie gisi gani utakavyochagua mwanamke ube wanu amboka nungeni patata into ulwa benu. Ndo hivyo mtoto wangu.
Sawa mzee, nimekusikia na una haki sana. Mimi mwenyewe hapa nikushafikiria vipi nitakwambia kuhusu swala hili, lakini sio vibaya sababu kila kitu nishamaliza na tayari nina mchumba mwenyewe, kwa fikiria vipi nitamleta umuone na vipi nitakwambia. Unajua mtu hawezi ambia mzee hivi hivi. Mtu kama anaishi na mzee wake sehemu moja hawezi akafaa kitu chochote kile hajamwambia mzee.
Taule kabisa.
Maana muda si mrefu hivi nitafikiria kesho Utamshtua ili aje umuone kwanza, ujue mkazi wako na yeye ajue baba.
Mtoto wangu bibi vicho uba mwambaka ndo kisi mwanaume ndo kisi na kuaka. Mwanaume ni mtu mwenye kuwa na winda. Hapana ubante bila mwana wa shetani hao. Mtoto wa shetani kisi yana kwaka. Ekiwa bino bino nonse. Ta echo eba akikwake taki na wina. Nde nicho mona nte nengene kitachu basa akwake hata sawa ule mtoto. Yaani ukimuona tu. Yena banamuke hakwake. Lakini binaetu ni omona unusu tangia ufike hapa. Weye. Na mubarabara ninakuona wane mwana amo webi chichichichi. Lakini mwana mwana wichosi ine manga sana. Mpaka nafurahila manga sana. Unaona? Ndo vile ndo kisi mwanaume anakuaka. Sasa kenye kuwa wako mtoto wangu mimi nafurahi sana. Sana. Nani naongeni naonda olushata ene changa anu anu. Umuchanga tata. Unaona?
Sawa mzee, nakusikia.
Ndo kisi mwanaume. Unazala mwanaume. Ye mwingine kuzalia vingine watoto. Sio kwamba unazala mwanaume alafu ama ngwa njiba uyanjilia chenge nusi. Hapana, unaona dada yako. Ile vivyo vivyo nusi. Unaona? Kiko tu pale. Tangia nimzalie iko hapa pa kunyumba mpaka vino. Iko tu vile vile. Sioneka na kia kuniambia aseme vya nani vya habari hapa aseme yanapata bwana. Siona kati mwa siku namuona aseme eko na garso munjia. Aseme namuona aseme wane mwana wala shimo njia ebwa ebwa. Akwaki anakuka tu hivi tu ani anamo make nyumba nina los. Yuma nyumba taule emu. Kusonga songa tu mabugani. Kusonga songa tu mabugani. Na ndoki siku tu hapa lakini weye. Ulingwelo na. Lingwelo kabisa.
Hapa hapa. Mimi nilikuwa na habari nilikuwa napenda nikwambie.
Wamona o. Wamona o. Ingine habari ina. Wamona mchanga tata? Ndo hivyo. Nani sie?
Sawa, happy tuambie.
Tuambie habari.
Habari ndio hivi na mimi nishapata mchumba.
Umeshapata mchumba? Abenu. Umeshapata mchumba mtoto wangu?
Eh, nishapata. Basi ulipokaa nicheka cheka eti mimi siwezi pata mchumba na kwa sasa nishapata.
Na kwa ma. Abenu. Yaani hapa hivi nilikuwa nimeshapigwa na krize. Kuna kuambia ambia uole ole mapema ndio ile yana yani. Ungali mtoto mdogo. Nishima njo cha mzee mpaka utafute na wengine mchumba upate na mimi nipate mali. Unaona? Kaka yako huyu alikena mali mjini. Na ticho ni soko line mwenyewe. Toye kyono nge kaka obe mwoshibere mali. Mali yenye kaka yako angeoa alikena mali yake. Na wewe kwanza mali yako na mimi ndaiweka ndani. Mchanga tata.
Tuambie
Papa, niambia sasa siku ya kumleta ili ukie kumuona.
Yii! Siku ya kumuleta ukie kumuona hapa. Mie nikie kumuona hapa. Abini ndatalo nusuku na ndachwenu. Hata kesho, hata kesho kutwa umwambie hapa kwetu tunakuwa tunakula tu matembele, mabango na maoma. Tu.
Mzee, kwa kile kitu kimoja kata kauli yenu, lakini jiangalie mivalio nayo.
Mivalio gani?
Sio tulete mwelekazi aiza kuletea mkwe akuta anavaa hivi na suruali kachanika hivi.
Nachanika hii eh.
Unanaibisha sometime, lakini mzee.
Ande. Sunoni masuruali hii na ni mapantalo. Ndo mapantalo yetu ya zamani. Chini chibile titu patalo mpaka chao tanos.
Vya zamani vishakapita hivyo papa.
Si tumeshakuwa wazee, tumeshakuwa wazee.
Sawa, epi jitahidi basi hiyo siku baba akwambia mlete, tuletee mtoto huyo kijana hapa tumuone.
Na wewe kesho kesho umulete.
Ah, mimi hakuna shida.
Na njimo na bele achi, na njimo na bawe. Siki?
Ndio. Kwa
Tawaona tu papa, usijali.
Sawa.
epi nisaidie maji ya kunywa.
Be.
Saidia kakako mai ya kunywa. Saidia kakako mai ya kunywa. Ula mbona shema mangone mwana.
Okay. Maisha huku imenishinda sana. Mimi nafikiria nikichukua hata mke wangu nirudie naye mjini.
Awe mwana. Ukamate tena mwanamke urudie tena naye mjini.
Yeah.
Abe no mjini umu oya ushile kuna kwa mzuri.
Ndio, kuna vya mzuri basi leta mwanamke umwa. Hii mazingira humu sipendi hata kidogo.
Hii mazingira ya umu.
Mbu sana nini nagisinisha kwako. Mbu sana huko.
Mbu.
Eh.
Ndio ono wetu chwalo bomanga. Wamona inakonda ngana. Na nomba kalwalo bomanga.
Shamba mzee ndio kugombesha sana. Shamba, unapenda shamba sana.
Shamba si ndio yenye.
Asubuhi shamba, sijui saa 6 shamba, jioni.
Shamba si ndio yenye ilikusomesha. Na kama ulifika hapo shamba ndio likusomesha.
Hata kama hata kama
Shamba bule bunani uyaninunulia hata mena.
Sikia sasa papa tena huo.
Aya ninunulia hata mena.
Ya mena tena.
poa, nitakuletea na nasubiri Jackie afike.
Nde mena nange tamu. Haukuna nunulia mena. Ini chosola ne mena. Si chosola mange ma bisolwa mena no sini chosola hisa juisi.
Sawa mzee, utapata.
Na ile siku niletea juisi.
Mzee. Poa, mimi napumzika basi kidogo.
Sawa, haina shida.
Be.
Jitahidi tupigie basi.
Sawa.
Ujitahidi kabisa kule mapema. Sasa naenda ete.
Sawa kaka. Na papa na kukunywa ni mwaka.
Nilikuwa nimesha kuwa na kiu ya mingi sana. Ndine kiu ilikuwa imeshakuwa mingi.
Nenda kwanza kurudisha imani.
Onde rudishe. Nakufa. Tenda kwanza kushamba jioni ikifika, nitaenda kwanza kushamba ende kwa niangalie kwanza zile ndizi zangu kama zimeisha komala nianze zikula sasa.
Ya. Mimi kama nifika hapa kwako na maneno mawili matatu ya kuongea. Sababu tangu nije hatujawahi kuonana. Na nimejiba muda kidogo nije nikwambie shughuli tushapanga kule nyumbani za mimi na mzee. Lakini kuna kitu kimoja kimenikera sana, ndio nataka kuongea. Unajua ile kaka ndo vile tena. Ya, kuna fika kipindi mimi nilipata mchumba kuoa. Nikamwambia mzee, mzee akakubaliana mawazo yangu akafurahi sana. Cha ajabu sasa, amemlazimisha Epi naye aolewe. Kweli mri wa Epi kweli. Ananiambia eti aishakuwa na haja ya atajifia yeye. Kwa hiyo nilikuwa nafuata hapo unisaidie kitu kimoja. Uende umwambie mzee. Ile masuala ya Epi kuolewa ikanseli kwanza, achane kwanza kumuoesha Epi mapema. Sasa mimi nikioa naenda zangu mjini na mke wangu, sitakaa pale. Hii mazingira sana, mbu kila siku, sijui nini nini. Lakini nilikuwa kushua chakula cha ajabu ajabu pale. Naomba uende kwanza umuone kaka yako, umpe ushauri kidogo.
Mie kaka ndamuona. Njoo maongezi yake kaka ishakuwa nayo sana. Mtoto akikomaa yani anaomba hela. Mtoto akikomaa anaomba hela. Hii tabia ya kaka jamani, mie siipendi. Yaani kaka hii tabia anaiendeleza ni hatari. Ndamuona na ndamwambia mtoto angali mdogo na ana haki ya kusoma. Kwa nini hivi? Kwa hiyo na mimi nafika kwa kaka nimtafute, yani hadi nimuone tuongee. Namtafuta kwa leo hadi nimuone kaka tuongee.
Sawa, anti nimesikia, ujitahidi. Kwa hiyo mimi nina mpango kesho nikuletee kwanza rafiki yangu umuone. Nitakuja naye kesho umuone. Mambo mengine kupatia nitakupatia mikakati yote. Mimi nishasikia hivi tuunge ndoa, ni mimi nishamwambia tu nitachukua mara moja tu nikurendeza 2 days 3 days na toka zangu naenda. Ndio hiyo. Kwa hiyo mimi nataka kwa kidogo niende ili niende seti seti na kisi nitakuja naye kesho.
Sawa, mje naye tumuone. Tumuone kabisa.
Sasa shangaa mimi natoka kwa kidogo naenda tutakuja.
Mke wangu. Sio na begi hivi.
Naona mmeo.
Vile nilikwambia jana. Niliitwa sehemu kule. Ndio safari sasa mimi naenda hivi. Kwa hiyo ninachokuomba ni hivi. Naweza nikafanya 3 4 jours. Sipendi nisikie habari za ajabu ajabu huko nyuma. Na watoto napenda walee vizuri. Sipendi nisikie habari za ajabu ajabu huku nyuma. Mama alikuwa anatupiga piga nini, unajua mimi napendaga watoto wangu sana. Unanisikia?
Ndiyo.
Yani sipendi nisikie mama alitupiga ifanye hivyo ungewa choko. Utafunga unaenda kwenu.
Watoto ndo wa kwangu, ndo ndugu zangu, wewe uko na kwenu, kwao ndo hapa. Ile tabia kupiga piga watoto sipendi. Sawa?
Mume wangu, nilikuwa na nini nilikuwa penda nikwambie.
Neno gani tena?
Nilikuwa nishasahau.
Ha? Mwa mtu atasafiri ndo unaanza maneno. Ni mtu atasafiri ndo mnaanza maneno. Ulikuwa wapi pale pote? Au pendi niende?
Hapana. Mume wangu.
Umwazani moyo achana vipi?
Sio hivyo.
Sawa, sema habari yako sasa nikusikie.
Nene ni mtoto wa kaka yangu.
Kafanya nini?
Alifika hapa alikia kuniambia seme kama jioni kwa nafika hapa na mchumba wake.
Jioni ya saa ngapi tena? Eh? Jioni ya saa ngapi?
Jioni ya saa 10 ndo anafika.
Saa 10. Nifanya saa 10 ni saa ninatakiwa nikuwe nishafika kule.
Tunapaswa kuwa tumsikilize naye. Kani safari ni kesho.
Mwe wanawake nyie, ndo yani mwanamke kama wewe ndo afanya mtu asiendelee kabisa. Eh? Mtu unaenda kwenye ufanye naye.
Basi nifanye.
Akija utaongea naye nyie wawili, utamaliza.
Siwezi kuongea naye na wewe huko.
Si mimi nishakuruhusu.
Hapana.
Unataka nini sasa?
Unapaswa uikae, safari ni kesho. Si kesho na leo ni siku moja.
Hapana, leo ni leo na kesho ni kesho.
Hapana.
Nakwambia fanya 3 jours, kisha uniambie hapa sasa hivi kwamba niende tena kesho. Hiyo 3 jours itakuwaje?
Hapana, ni kesho tu, na kama unagangania ndo hivyo unaenda kwa wanawake.
Sasa nikuulize kitu. Huyo mgeni utamkulisha nini hapa?
Si hatutakula.
Kwa hivyo utakula ndo na vya mgeni atakula.
Hivyo hivyo.
Mwelekazi.
Kamwelekazi sio mtoto.
Wewe utabalo wiki chaka Yesu. Eh? Mwele achaki acho lala.
Anakulaga.
Sombe mwelekazi.
Anakulaga.
Wataka kunitia aibu sasa. Mwelekazi apike nyumbani ale sombe. Basi sina mingi ya kusema, sawa? Mie niko na safiri. Ki utafanya ni hivi. Uende pale kwa M-Pesa pale. Wewe mwambie tu mume wangu kanituma 20,000. 20,000 tu, akupatie 20,000 wanunulie kuku. Ila mie utakuja nipatia tu raporo yatafanya na nitamjuaga tu, si mtoto wa nyumbani.
Subiria kwanza mume wangu, naona kama vile wanafika.
Nisubiri nini tena? Ndio nimesikuwa napenda hivi. Eh? Safari zangu zinakwama juzi, atakuja nipatia nini?
Na wanafika mume wangu, ndo badilishe manguo mume wangu.
Ah, vitu ya hivi mie, vitu ya kunisumbua sumbua tu.
Wai kwanza.
Ah. She? Tuko masafari zake mnamletea vingine vingine. Eh?
Karibu watoto wa kakaangu, karibu. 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 Karibu mama.
Haya.
Karibu viti. Fika hapa mama.
Shangazi, habari zenu?
Mzuri.
Sawa. Shangazi kwa
Iko hapo. Anatoka tu kidogo.
sawa. Shangazi si hata muda kuja kakawa tena. Nakuja tu nikupatie taarifa moja mbili tatu. Huyu unayemuona hapa ndo mchumba wangu. Huyu unayemuona hapa ndo mchumba wangu. Ndiye kuambia nikuleta mchumba wangu huku muone.
Sawa, tunashukuru sana kumuona. Karibu mama, huo uhuru nyumbani. Usiwe na tatizo yote. Mama, usiwe na tatizo yote ile. Karibu nyumbani.
Mimi sijawahi kuboronga hata siku moja. Na shangazi pili, huyu hapa gisi kwa hapa tayari ni mjamzito.
Mjamzito?
Ya, ni mjamzito. Ni mjamzito. Na nilikuwa nafikiria nimchukue kwanza nimlete akae hapa nyumbani kwako siku mbili tatu, sababu baba yake ni mkali sana. Itakapokuwa akishatulia baba yake ndo arudi nyumbani. Ndio hivyo, na nilikuwa penda yeye akae hapa siku mbili tatu.
Sana mimi na mume wangu hapa kuja kwa gisi ya kuamua kitu na bado hajafika. Yeye afike, shangazi yako mwenyewe namjua. Siwezi kuwa na neno ya kuamua sasa hivi.
Shida. Basi yeye shangazi kwa.
Hapa nyumbani.
Oh. Ah, sawa sawa, hakuna shida. Sawa, tunasubiria yeye shangazi aje.
Kuta babako mule ndani.
Unajua siku hizi kama kaka yako yuko kunywa sana.
Yaani kaka, pombe anazikunywa kweli siku hizi.
Hivi vyenu mapombe vya asili asili kama ndio kama nini kama ile vya batengenezaka na mamihindi
Hii kama ndo mgorigori.
kwa ile mwa kama mnena.
Ndiyo.
Uko na vikunywa sana maana ni hatari. Niko shindwa kumpatia hata 5,000 tu hivi. Sasa ukimpa hela ni kesi. Kesi.
Karibuni sana. Karibu eh. Leo unaonekana. Ndio. Ah, wewe ni hatari kabisa. Kweli. Za siku nyingi. Salama. Naona uko na mgeni leo.
Ya, nimekuja na mgeni.
Aisi, leo ni siku nzuri kabisa kwetu.
Ndio.
Nyumba ambayo haina wageni haina baraka.
Ndio hivyo.
Karibuni sana.
Asante.
Tushakaribia.
Okay, okay kabisa.
Na shangazi la kuponda muda, nimekuja kutambulisha huyo hapa ndo mchumba wangu.
Ndo mchumba wako huyo?
Ya.
Ah, vizuri sana. Karibu sana mama.
Asante.
Jisikie huru kabisa, hapa ndo nyumbani kwao kabisa. Sawa. Shangazi yako huyo hapa. Unaona ndugu zako wote wako hapa, okay? Kwa usikuwe na wasiwasi, karibu sana. Unasikia mama?
Ndiyo.
Anaki?
Naam.
Naona karibu sana. Ni mtoto wa nani hapa mtaani?
Ndio. Ni mtoto wa mzee
Mzee kidogo.
Ndo wewe mama?
Ndiyo.
Yuko wapi mbona? Inafana ndo ule mwalikuwa na koma koma pale mtoto.
Ndo yeye huyo baadaye alikuwa mtoto anabishabisha.
Bana bachino suku washimu ula manga ile kankoto eh. Na itangalo yomona. Sawa kabisa, ndo mliamua mpendane nyewe wawili.
Ndiyo.
Muleane kabisa. Unajua swala la kupendana ni swala zuri sana kabisa. Mwabote na bana. Uje uitwe mama, baba vizuri. Sio sasa familia yetu iko bien.
Ndio.
Hongereni sana, hongereni sana kabisa.
Ya tunashukuru.
Asante.
Umekuwa kabisa babako vya atakuwa fieri.
Mzee pale mzee Ochi.
Wapasho shikonde kabisa, babako aje kufa bila kupata hata mjukuu.
Hapana.
Hivi ndio jambo la maana sana. Kwa ule mtoto ni nini? Hivi bakia tukutafutie tu.
Ndio hivyo.
Hongera sana. Unaona msengezana wako?
Namuona mume wangu kweli amependeza kweli.
Amekuwa. Sawa kabisa. Okay. Bahati nzuri mmefika na mmenikuta nipo. Mke wangu. Tuonane kwa kidogo kwanza.
Haya mume wangu, tuonane.
Tuonane kayo, tunaona tobucha mwa hapo geni bino. Ndani kwanza. Wako geni bona. Kwa kabisa.
Unaona huyo hapa? Yule ambaye unaona pale nyumbani anakaa na Epi ndo dada yake Sophie. Na huyo hapa ndo mama yao. Na huyo pale ndo baba yao. Maana hapa hivi tuko kwao na Sophie.
Sawa kabisa.
Na hapo chini ndo wa kwao kile kijana banataka kama Patrick kile kiuni kiuni sana hapo.
Hapo chini.
Hapo chini ndo kwao. Kwa muuni sana hivi.
Okay.
Sogea kwa sawa. Waona mmefika. Tunashukuru kuona wageni. Lakini kuna jambo linanisikitisha sana. Sana. Jambo linanisikitisha sana. Tena sana kabisa. Bana wachino suku wenyewe. Yaani sikutarajia kama ndo nalo kiumbela uilembo ule. Ndo kwa ningefukuzia kule. Kuzania venye uko mtoto umesha komaa, unatembea, utafanya hata mariage. Ama hata ile wanataka nani mkibembe sijui nishima njibele hata makambo mimi tenda. Uletewe mwanamke hivi. Lakini unaenda fanya vitu vya kijinga vile, kubebesha mimba. Ah! Wewe ulisikia baba yako na mama yako wabebesha mama? Ulibisikiaga? Ama mimi uliona mimi shangazi yako nilimtoa na mimba kunyumba? Wewe ndio unapuye vyote. Wewe ndio ulimtuma. Tuma aende fanya mabetizi ya vile, sawa?
Lakini shangazi.
Lakini ya nini? Wewe naye. Lakini ya nini? Kwanza hauna hata cha kusema hapa wewe. Mtoto wa kike ashindwa kujiheshimia. Kinasema ni hivi, hapa kwangu sio maternité.
Baba tulia.
Ai, we, wakati mimi nasema huko sasa nini? Unanisikia mimi nawaambia? Kwanza yaani kwa sasa sijui nifanye aye.
Wewe ndio ulikuja nitia tu mambo ya kijinga kijinga. Unanisababishia safari yangu nisiondoke bure tu. Eh? Mtoto wa kaka, mtoto wa kaka, mamimba. Au ndo tabia zenu za kunyumba? Ulitoa ngapi eh? Ulitoa toa mamimba.
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Wewe uko namsemea. Hapa kesho wanaota kwa sasa ufie huyu. Fie mwashindwa kujiheshimia. Babake mkali, kisha waniletee mimi polisi hapa. Sipendi maneno, sipendi na sipendi wa kusema hata mmoja hapa Isara. Kinapenda msimame na muondoke. Eh? Shile wa kwenu. Kwa hiyo masuala yako ya ujinga wako, babako siko pale. Haiko pale. Kwa msimame, kumbe kwa babako.
Hapana, acha kunigusa.
Mwende kwa babako. Hapa kuniletea mimi madosia ya ovyo ovyo hapa. Nilioa shangazi yako, sikuwa maproblemu ya vitu watu wengine hapa. Siko bayomba wewe.
Acha hivyo basi mume wangu, si inatosha.
Unanyaribisha safari yangu tu bure tu juu ya mpumbavu pumbavu hivi.
Inatosha hiyo.
Mimi napenda pumbavu hivi. Eh? Nisikuone ingine siku hapa tena. Nisikuonage hapa. Kafrodon.
Kiko wapi na wewe?
Shia. Wanyaribisha safari yangu ya kwenda kutafutia familia yangu. Mtoto wangu asome, eh? Kisha uniletee tena mapumbavu niende jela leo hapa.
Lakini mume wangu, sababu ni ndugu yangu.
Akuje tena apige na mtoto wangu mimba, eh?
Sababu ni ndugu yangu na nifanyizia hivi.
Atazoea vile namuonyesha.
Hapana, sio mzuri.
Namuonyesha kwanza.
Sio mzuri. Na wewe si una mtoto hapa?
Mimi hata
Si ndio mtoto?
ndo abe mimba.
Sawa.
Ina maana wewe miezi 6 hivi leo ndo umeona kabisa ukie kufika hapa ukie kuangalia mie kabisa dada yangu. Miezi yote hii umelumiwa uchuka bino. Bwana yako kwanza wewe na bwana yako si leo nifikie hapa. Huko nini? Nini yenyewe unakia niletea? Nikamwambia ni antiko watu wanzizila. Nipe kwanza hayo kwanza nianze ikula sai sai.
Basi mie na mzigo, sina mzigo ila nina habari.
Una habari? Una habari? Wow, tucho chochono bila msahau mpaka msahau.
Na mimi nina habari kabisa, nina habari. Yaani nina habari ya Naike, sio mzuri.
Habari ya Naike.
Sio mzuri kabisa.
Ni maana.
Naona kama vile unashindwa kulea mtoto. Unashindwa kabisa. Sababu mtoto juzi alikuwa kwangu. Nimekuja na habari nisikie unataka kuosha mtoto. Ndio maana nimefika hapa.
Hiyo habari mwenye alikia kupashia nayo kwanza ni nani?
Habari si nilisikia. Wewe unataka kuoesha mtoto na mtoto bado angali mtoto. Kwa nini umuoe?
Uno mwana bino ali mwanue.
Ni mtoto sana.
Huyu mtoto kabisa abenwi.
Na angali anasoma. Hajakuwa wa kuolewa.
Uno mwana uno angali wote ameshakuwa wote wote mzima. Wote wote mzima. Kwanza ukimuona ndashe nabi kumo widondo.
Tatizo sio hivyo, tatizo ni kusoma na awe mkubwa.
Mie nilimkatisha masomo kwanza. Premier semestre alo oso. Deuxième trimestre elungu ngena osa lungu. Mumuchanga oh na sicho mona hii. No, nitenda maliza pesa zangu tu kivivi. Siwezi maliza. Ntona osa kwanza wao saabele wakuto che masomo. Nikamkatisha masomo na ndo kisikwa pa kunyumba. Lakini ya ajabu sasa. Ye nilikia kuona hapa kwenye kakake alikuya. Anaipatila wake omea.
Na hicho ndo nakatala hicho. Yaani hiyo neno ndo sipendi kusikia. Hicho ndo nakataa hiyo neno ya kusema aseme alipata mchumba. Hakuna vya mchumba wala nini. Hapa ni mtoto asome, ni kurudia kwa masomo. Kama una ingine yako ni yako, sio hiyo.
Mie ndo kaka yako mkubwa. Na ino mwale wane mwana. Na mie njo niko na maamuzi makubwa ya kusema kama aolewe. Shin unu kaka wake analokonda. Analopata mchumba. Ini wa mengelela lumba kapate. Wo ona kibitu kisibi kubi naenda. Adada wane. Aupende na kule mali.
Mimi sijakuwa na hamu ya mali ile, na hamu ya masomo.
Shi unamu ya masomo.
Mambo ya mali sijui, lakini mambo ya masomo ndo ndajua.
Obu wasomile. Wewe ulisomaka.
Basi kusoma si yeye asome.
Ulisomaka.
Utakosa kusoma.
Mwanamke akisoma sana.
Tatizo yako napenda hela ya kukunywa pombe. Hapa hamna hata tano.
Ewe amona watu sanyina lewa.
Pombe yenye itatoka hamna hata tano. Mtoto atasoma vizuri.
Ulikuya kunikuta mie ninalewa. Mie huyu ni mtoto wangu. Na wewe ndo dada yangu. Na ukateshe masomo nikiwa bomanye nibo na ukatishe masomo kalwai. Na kwa sasa hivi mtoto ameshapata mchumba mwenye anatakiwa kumuoa. Ni osilia mali kweli? Ni osilia mali.
Nabonkatisha masomo longa longa sho songe nome. Ndio hivyo. Sina mengine.
Yaani kaka, hivi kisi nishakwambia hiyo neno na ndoo hiyo. Kwangu sigeuzi. Hata kama we ni mkubwa na ndoo hivyo. Hiyo tabia siyaipenda na siipendi.
Au ipendi.
Mtoto ni kusoma. Kama umeshindwa kumsomesha, mlete kwangu atasoma vizuri.
Kwanza benzake bote bameshaenda zamani. Yeye ameshakuwa tu hapa. Kwanza hivi kisi kwa hapa. Ana vingine vya kusema aseme anaweza kaendeleza tena masomo. Tabia leo.
Sio hivyo, mtoto mwenye kusoma aende olewa na mtu mwenye hajasoma. Wewe ushamjua huyo mwanaume?
Ye? Kwanza sikia nikwambie sawa?
Hajasoma na sitaki.
Mie kama niko hapa ni kwa sababu ya bano bane bana bose. Na kama unaona sema ili ndio bilikuleta uendeleze masomo ya mtoto wangu cha undayo. Ishitakano weye kama ndio kikuleta hapa warudie kunyumba.
Na ndarudia.
Lakini binge byose bu.
Kama ni kurudia niko narudia, lakini utajua ni mtoto kusoma.
Ni osili ya mali kweli.
Kuowesha mtoto utazikosa na mtoto na mali hautapata hata mia.
Mawama.
Kama unategemea huko napata hela hii masiku hamna hata mia.
Ishi.
Kusoma mtoto kusoma ndo kusoma.
Shina onse ile mali.
Hivi nishakwambia, yani namalizia hapo, ubakie unajua kama mtoto hataolewa. Basi sina vingine.
Abwana mtoto ni wangu na pombe siwezi kosa ya njiso lakini ipeki muhimu.
Ninakuhusu.
Siwezi kabisa kukosa.
Yaani nakwambia kaka, hivyo nishakwambia, sina chingine cha kuongeza, ndo hivyo hivyo.
Abwana mimi nakusikia tu. Kagisi ndamowesha utakuwa.
Kama ni vingine ni vyako.
Hautakuwa hata hako.
Mia inihusu kabisa.
Ishi ta mwana ale obe kweli. Nikose kuoesha mtoto wangu. Abe ni nini? Iniwe kele machungu mawane mwana. Shina osikonde chwane mwana bo. Tabina babi. Shi. Haviwezi kuwa hata kidogo. Hata kidogo. Mtoto wangu aoe na mwingine aolewe nipate yangu.
Sifa, kani nilikuita hapa. Nilikuita tu kwa tatizo moja. Nina tatizo ambalo linanitatiza kwenye moyo wangu. Na hilo tatizo nashindwa kumwambia baba.
Tatizo gani hilo Auntie Epi?
Sijui kama nitaanzaje.
Niambie.
Nashindwa hata kumwambia basi, sijui kama nianzaje.
Niambie, mimi ndio nimekuja hapa kwa ajili yako. Sasa nitamwambia nani mwingine?
Sifa, mimi tayari mjamzito.
Mjamzito? Mjamzito?
Ndiyo, mjamzito.
Yaani Auntie Epi yaani nashangaa sijui nikwambiaje. Mbona umeamua kuchukua maamuzi ya
Kawaida.
Ah, niambie. Wewe ujauzito wa nani?
Yule kijana ambaye nilikwambia kama ndiyo.
Alex. Auntie Epi. Mbona Alex na baba mbona wao hawapatani?
Sasa nitafanyaje na wakati tushapendana?
Mkaribu kumwambia babu maana yameshatokea tena nani muhimu.
Sawa, jaribu kwanza kumwambia, wala sijui kama atakubali.
Maana ni mimba. Maana ukisema fiche fiche mimba sio tu kama huwa anarudi nyuma, huwa anazidi kuendelea mbele. Mwisho wa siku itakuja kugundulika na itakuwa ni kesi kubwa sana. Kwa hiyo babu yeye akija nitafanya nijuavyo ili babu tu aelewe. Basi hakuna tatizo. Ameshatokea, ameshatokea.
Jaribu kwanza kumwambia kwanza babu yako kama atakubali, sijui.
Osalanga iboye.
Hivi kwanza babu na nasikia sauti huko.
Hii muziki ulisikiaka wakati tungali viana. Ndio tulikuwa tunachezaka.
Babu karibu. Karibu, karibu babu.
Mjukuu wangu.
Be babu.
Habari gani?
Nzuri. Shikamoo.
Mko wako? Marhaba.
Una wapi?
Mimi natokea kule nikwenda kuangalia nani. Ule.
Baba anapenda sana.
Yani kwenye nilikuwa naenda.
Umechoka sana.
Nilikuwa natoka ajabu na wae. Muyukulu wangu.
Be babu.
Mko wako?
Niko hapo.
Yaani kule kwa nilikuwa naenda nimechoka kweli. Nimechoka kabisa.
Na ulikuwa unaenda wapi kwanza?
Naenda ushile uno. Ilikuwa mbali sana, ilikuwa mbali sana kabisa. Yaani ilikuwa mbali sana.
Babu. Nilikuwa nataka niseme auntie alikuwa anataka ti kuna mambo alikuwa anataka kuambia, sasa sijui kama anaweza kukuambia.
Yaani Eko napenda zungumze na mie. Ndio utende nile bwase ndika yabo abenu. Mie niko wazi, niko wazi. Sasa mie ndo baba yako. Hapana kwanza kusikia boga ya kwanza ongea na mie. Mie ndo baba yako tu.
Ya papa niko naogopa mie.
Uko naogopa nini? Uko naogopa nini? Nini uko naogopa?
Niko na papa niko naogopa kuambia mie.
Baba yako. Sasa uko naogopa nini? Uniambie.
Lakini mimi nakumwambia uko kutafuta nini ndio uoga bwana kaka na? Mwambie.
Hebu nasema, hebu mimi nataka enda yangu.
Lakini papa usinipige.
Nini paposi nipige? Ena shiba sawa sona. Niambie haraka haraka niende nikwenda kushamba, nikwenda kwa unaona bola bwana wewe una niko ndio bona byala ula.
Lakini babu na kwanza situlie kwanza.
Papa lakini usinipige, mimi niko naogopa.
Siwezi hata kupiga. Wewe sio mtoto yangu. Nitakupiga hai.
Lakini babu usema kwanza ukweli. Utampiga.
Soko mbele wewe. Sitamupiga, siwezi hata nikamupiga. Yeye aseme tu, ndiye kama ni vya mzuri tu aniambie kama ni vya mzuri. Ndi naunda mali nuzi.
Mwambie sasa.
Abeni?
Papa mie. Papa mimi kwa jina zangu kusema mie.
Ndio kusema ni habari gani, ni akilio aiza kulikufa mtu. Kama unashinda kusema tuiache.
Hapana papa, ndasema tu.
Wewe kama utasema uache, uache.
Lakini na wewe mwambie tu babu, hakuna shida yoyote.
Mwoke nisumbua sumbua, lakini menu ana tamucho na adabu eh. Mwoke kunisumbua sumbua, natoka huku na mchoko, mnakia mnaekelea mie kunisumbua sumbua.
Kwa shinda hata kitu cha kusema.
Kama unashindwa uache. Tumeshashinda. Radio. Hapo tuna
Papa.
Okay. Naomba sasa uniambie hiyo ni neno gani?
Babu, najua kwa sababu nataka fiche fiche. Auntie Mimba.
Wewe ndio unaniambia.
Babu, maana yake nataka tu kufichia.
Ha! Haya. Mimba. Haya, uko mimba. Mimba ya nani hiyo? We. Umeshaanza kuwa mimba. Habe nini itabila beni. Mimba tena saa hii saa hii. Nilifikia labda tutoke kuniambia sime bwanangu anakuya leo. Kumbe mimba. Iwache mwana mwana. Waka. Hiyo mimba ni ya nani? Mimba kabisa kwa keletea mimba hapa. Habe nulo lono mwana. Shi. Nikusamee inoshu ukakelini. Mimi nikusamee. Hiyo mimba ni ya nani? Eh? Hiyo mimba ni ya nani? Ni motocha eneno chemi leno lo eto ni mwana illa benya. Mimi nakuuliza hii mimba ni ya nani?
Ni Alexi.
Ni Alexi. Ni ya nani? Eh?
Papa ni Alexi.
Habe nuna wai. Huyo Alexi babake nani?
Kidoe.
Nani?
Kidoe babu.
Kidowe. Huyu Kidowe ndo baba.
Nakufa.
We. No mwana. Kido unajua mie na Kidowe kisi tunakwaka. Ine na Kidowe tatuki uba teto sambela ta o. Mie naye atukwaki hata tunachangia taku. Kama ni Kidowe. Mie na yeye. Unaona? Mie na huyo Kidowe hatukwaki tunaelewana.
Lakini babu ungemsamehe.
Siwezi hata nikamsamehe. Huyu mtoto hawezi mbeshiwa mimba. Unaona?
Babu msamehe.
Salama. Afadhali unakuya. Frima afadhali abengi watu ni mwana. Heta naono. Upite huku. Abewi. Pita huko sikie benye binasemea. Leo unaviungo na. Uno. Weka kiti pale. Ah. Si unaweza unasikia? Maneno yenye dada yako anakia tuletea. Kwa Mungu wao. Una nini nosi yato mo undinge tinyata nosi. Mweza unasikia venye dada yako anatuletea huko? Anatuletea maneno.
Nini ndio nyenda tena tuletea hapa kwa nini kwanza? Na ndio kwa maana mko na mna undinya tamanga. Kwanza ino bali huyu. Mwenzako iko wapi?
Mwenzangu alienda mpirani kwanza.
Alienda kumpira. Hivi dada yako balimbebesha mimba. Na mwenye mbebesha mimba ndi matenda beni. Alex, wayike unajua Alex wewe?
Alex.
Unasikia huko? Mbali mbebesha tena mtoto wa Kidohwe. Mtoto wa mkuu wa Kidohwe na Kidohwe mie na Kidohwe. Hata kwenye yeye anapita. Siwezi pita hata kukanyaga siwezi kanyaga.
Alex ndo mwenyewe alimbesha mimba huyu.
Avenui.
Haiwezekani. Alex huyu.
Wamona huko?
Hapana. Niambie vizuri. Eske Alex huyu kabisa?
Alex ndio mwenye alimbebesha mimba. Nao no mwana kashi ya fibi. Alex alianza kubebesha mimba hayo.
Msamehe babu, babu
Mwache kwanza baba.
Mwache kwanza.
msamehe.
Eh?
Hebu mwache kwanza.
Alex anacho yache mivile bumbafu.
Wewe
Msamehe babu.
hapana baba.
Babwa.
Mwache kwanza. Mwache kwanza.
Msamehe
Mimba ni
Huyu
kwanza.
kawaida baba.
kabisa.
Mwache kwanza baba. Acha kwanza wewe.
Babu msamehe kwanza babu.
Kaa kwanza. Kaa kwanza chini basi.
Mulono
Kaa kwanza chini kwanza basi baba. Kaa tu kwa chini. Kaa.
Alex.
Tulia kwanza.
Babu kwanza babu.
Tulia kwanza. Hapana.
Kutanisha mimi nimeshakuwa mzee. Ninalo olesha nimolesha kabana hii.
Alex
Bafu nyama. Mie ni masikitiko makubwa. Na sikiti amanga sana chomona mwana ono mwana amoyo aibwa chemi na Kidowe.
unifanya hivi kweli na tulifanya nini? Tulifanya nini?
Utanionyesha hapo. Ule Naike ndio mwenye kwa kubebesha mimba. Twende kule nyama ya pori. Leo utaniona leo. Nyama mjinga wewe.
Hapana, nisamehe.
Twende. Uko unacheza na mie? Utaniona. Nakwambia mjinga wewe. Twende hapo. Utaniona leo. Pusi pusi nyama ya pori Naike.
Unaona? Na mie siwezi hata nikamwachilia.
Dadangu, juu ya nini ulinifanyia hivi?
Siwezi.
Mimi kaka yako.
Hii ni kunipatisha haya, unaenda bebeshiwa mimba na mtoto wa Kidowe.
Busara kuni
Unaona?
Udi
Wewe unafika fika hapa kwangu hai.
nakwambia kama mimi nafika hapa kwako
dadangu.
Afadhali kisu unafika hapa. Juu hapa hivi nilikuwa nimesha kuona mchakato ya mie kutoka hapa nifike kwako.
nakuuliza kwa na Nike kwanza iko hapa. Tunaona mimi nakuja na binti wangu.
Uona yobe biko hapa. Wewe unabiyua.
Naona yote kinanileta.
Ndo soma nyabishi eki ano.
Na wewe ungiweke kinanileta
Abinu.
nyama ya pori. Nike iko wapi?
Na mie kwanza niko napenda kwanza nikuulize. Niko napenda nikuulize mtoto wako ndiye Alex eh? Alex ali ule.
Mimi nakuuliza hivi kwanza, japokuwa ulianza kunitangulia tu kuniuliza. Mimi nataka kwanza mtoto wako ule kijana wako iko wapi? Nimuone.
Sasa nono lusuku manyamboka. Kama unaona mtoto wangu iko hapa. Bini ngale ano mpaka loba. Kama iko hapa ni juu yako. Mtoto wako alikuwa kubebesha mtoto wangu mimba. Ndi Alex alikuwa kubebesha mtoto wangu mimba. Ini wane mwana, ibona wabe mwana chemi. Wane mwana ini.
Unaona sasa? Unaona sasa kisi ibilisi la shetani kisa la kwa ingira ingira mubantu.
Anataingia kweli.
Nakwambia kama mimi nakuya hapa, huyu mtoto yangu, huyu mtoto wa ani yangu mimi, eh? Kijana wako ashampasha na yeye mimba, na ndio maana mimi nilikuya hapa. Leo mwelekezi yako nakuletea.
Anza ya kabisa. Mie mtoto wangu abebeshe mtoto wako mimba. Obwa yabe.
Mwangalie ile nyama ya pori.
Nani nyama pole.
Mwelekezi yako mimi nakuletea. Sitaki probleme wala magambo.
Kidogo mie maprobleme yako mie na weye ilianza tangu zamani. Mtoto wangu alibebesha mtoto wako mimba. Mtoto wako alibebesha mtoto wangu mimba. Na mie vile siwezi penda hata kidogo. Chenye kuwa hapo ukamate mwelekazi yako upeleke kwako. Sitalea mimba yenye iko yangu. Bob, shina lela kabisa. Bibi utabile ona tabicho kubalongeo. Shina lela siwezi lea hata. Kamata mimba yako mtoto wako mwenyeko mtumbu ubebe. Na upeleke bote bako. Njo chenye kuwa hapo njo mimi naamua siwezi hata nikalinda mimba yenye haiko yangu.
Haina maneno. Kama ni hivyo na wewe utabakia na mwelekazi wako na hii mimba yake yote.
Uno wachunda
Utabakia naye.
anaweza anza kukia kula bugali yangu ya mingi.
Yaani mtoto wako alikuwa yu kama anakula ugali ya mingi.
Na bya chunda mchi bya chunda na mabao na makolo mose. Tabindi wazi. Unaona huyu wane mwana ele wose wose. Wachunda. Ndele abwana chenye kuwa hako. Endabe mwele atiswe na kondo omboka bumbafu.
Mama simama na simama basi, simama basi,
Na huyo atamaliza chakula yote ya kusto. Je,
Tana kona.
simama kwanza.
umo anakula kama vile sindano ya nani? Ya kuplante.
Utalia lini mama? Simama kwanza.
Ima we bumbafu tusimame tulipenda bibi dodi dundo onde bichekucheku.
Simama basi.
Sito yote itaisha.
Ima nao oye bumbafu.
Hebu kaa vizuri kwanza mama, kaa vizuri.
Kwa huyu sito yote itaisha.
Kaa vizuri. Twende huko.
Sito yote itaisha. Twende murika.
Mpeleke kule.
Bana
Na wewe simama huku.
Mpeleke. Ah, shi.
chunga kwanza.
Kamata hiki bumbafu.
Chunga kwanza atanimalizia sito yote.
Twende kwenda.
Mpeleke ni mali mzigo wako kule.
Atanimalizia sito yote.
Ndi makambo mose manu bumbafu.
Inabidi wale kaka wasana bibi. Wanaisha yuko tabidi.
Nabi ya chunda na pote mwele ya chunda manga sana. Eni ntibila yonena.
Tama, abikuwa.
Mimi niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa.
Hata na mimi nitaenda kwako, nende nikuangalie.
Ulikuwa naenda kwangu? Ulikuwa naenda kuniangalia?
Ndio kwenye hii ndio migulu hii.
Basi tumeshakutana.
Tulishakutana hapa.
Ulikuwa nasema nini?
Mie tunaona ile kipindi nilifika pale kwako na ule mwelekazi wako. Si mtoto yangu. Na mimi nikaenda na mtoto yako. Mimi nikaona hivi. Siwezi sima tuanze tualana kubebana bebana. Afadhali tu tuwe kuguma.
Tuwe kuguma. Sawa, kuna hata shida. Unaiyo hata na mimi nilikuwa naandaa siku kuya kwako.
Unasema kweli kabisa.
Nasema kweli. Sasa kenye kuwa wako bwana. Najua kama mie na weye ndetu vilikuwa vya zamani.
Vilikuwa vya zamani.
Tumeshaoyana. Toshilole bituna eta bechungwa bino.
Kokuko.
Shilole bituna tumi atoshibe emochunda.
Ndio vile mtama.
Na mimi naona vile.
Kabisa.
Kabisa. Yaani hapa hivi nimeshakuwa na furaha.
Tusiko napelekana pelekana mjia.
Hapana kabisa. Ndio sawa sawa.
Ndio vile.
Hakuna shida.
Haina maneno.
Hakuna hata maneno. Hakuna shida.
Tunakuwa marafiki tepu leo.
Yaani tangia leo. Mimi na wewe marafiki.
Kabisa. Kwa jina la Yesu.
Unataka kuniumiza tena.
Hata. Tantine. Kukuku.
Yaani ndio hivyo kabisa. Yaani hapa hivi nimeshakuwa na furaha.
Tusiko napelekana pelekana mjia.
Hapana kabisa. Ndio sawa sawa.
Ndio vile.
Hakuna shida.
Haina maneno.
Hakuna hata maneno. Hakuna shida.
Tunakuwa marafiki tepu leo.
Yaani tangia leo. Mimi na wewe marafiki kabisa.
Jama. Kwa jina la Yesu. Kabisa. Kwa jina la Yesu.
Unataka kuniumiza tena ile kiunga.